This is BMTV online channel.
Oh yes, hii hapa ni BMTV Tanzania mtazamaji, asante kwa time yako, asante kuendelea kuwa nasi, umefanya jambo jema sana. Mimi hapa naitwa Peter Lucy, asante kwa kuungana nami bwana, kutokea kule Harare, Zimbabwe, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wapo kule kwa jambo moja tu, ambapo wanacheza mechi ya mashindano ya klabu bingwa baina ya FC Platinum, timu ambayo imeendelea kuyafurahia na kuenjoy mashindano hayo kwa sababu imeshiriki na kufika hatua ya makundi mara mbili mtawalia. Na kumbukumbu tu inasema kwamba msimu uliopita waliweza kuwatoa UD Songo wababe wa klabu ya Simba, ambapo UD Songo aliweza kuwatoa Simba, ambapo haikuwa moment nzuri sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa habari kufikie Profesa Emmanuel Mbena, balozi wa nchi ya Tanzania kule Zimbabwe, Harare, amekuwa bega kwa bega na klabu ya Simba. Kila hatua wanapopiga wako naye, kila hatua wanachofanya Simba wako naye, na zaidi kwamba ameendelea kuhakikisha kwamba Simba wanakuwa kwenye mazingira mazuri, hakuna mazingira yoyote ya kuwafanya wasiweze kutekeleza jukumu ambalo wao Simba wanaamini ni jukumu la msingi, kuwafurahisha Watanzania na kuwafurahisha wana Simba. Habari kufikie sasa, ikiwa leo ndio siku yenyewe ya mechi, pale jana Simba waliweza kufanya dua nzito ikiongozwa na Mheshimiwa Balozi wa Tanzania, Balozi Emmanuel Mbena. Profesa huyu aliweza kushusha dua nzito sana akimsihi Mwenyezi Mungu aweze kuipa kila lenye heri klabu ya Simba iweze kuibuka kidedea kwa magoli mengi, ili kusudi sasa ameamini kabisa kwamba Mungu ni Mungu anayejibu na Mungu ni Mungu ambaye kila mtu anamuomba, hata wao FC Platinum wanamuomba, lakini Mungu pia wanasema huwa ni wa upendeleo. Je, ni kweli Mungu atakuwa wa upendeleo kwa upande wa Tanzania au kwa upande wa Simba? Yote ni jambo la kusubiri, na hayo ni mambo ya imani. Sasa na beki kisiki wa klabu ya Simba Ibrahim Ame alishusha dua nzito, kama unavyoweza kumuona, alishusha dua nzito sana, ambapo Ame alimsihi Mwenyezi Mungu vile vile kwa imani ya Waislamu na walijoin kumsihi kwamba aweze kuwapa kila lenye jema, na akamalizia akasema alhamdulillahi rabbil alamina, ambapo wenzake walianza kumuita maalim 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 hivyo. Lakini kikubwa ninachotaka kukuambia kwamba Simba wamekuwa na umoja mkubwa sana na wamekuwa na kambi ya utulivu. Ikumbuke kwamba wameenda siku 5 kabla, naamini kwamba watakuwa na jambo lao. Kama Watanzania wazalendo, kama wananchi wa Tanzania, tuna kila sababu ya kutakia kila lenye heri klabu ya soka ya Simba ya jijini Dar es Salaam, kwa sababu inapeperusha bendera ya nchi yetu ya Tanzania. Ndio maana balozi ambaye ni mwakilishi wa serikali ya Tanzania pale Harare, Zimbabwe, yuko bega kwa bega na klabu ya Simba. Pia tuwatakie kila la heri timu ya Namungo na wenzetu kule Zanzibar waweze kupeperusha bendera ya nchi yetu ya Tanzania vilivyo kabisa.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa vipaji uliotuumba navyo, vipaji, ujuzi wa pekee wa kuweza kucheza mpira wa miguu, kuweza kusimamia club. Tunakushukuru sana kwa uwepo wako na uongozi wako na utawala wako katika matumizi ya vipaji vyetu. Tunakushukuru sana kwa fursa tulio nayo timu yetu ya Simba kushiriki mashindano haya ya heshima sana katika bara letu. Tunakushukuru sana kwa mechi ya kesho ambayo imepangwa kwa ratiba nzuri. Tunakushukuru kwa mazoezi ambayo yamefanywa na kila aina ya training ambayo imefanyika kwa maandalizi ya mechi ya kesho. Na sasa Bwana, kesho ni kesho, tunakuomba utujalie ushindi, ushindi mkubwa. Tunaomba walinde wachezaji wawe na afya njema, wawe na utashi wa kutafuta ushindi, wawe na skills wanazohitaji, wawe na teamwork ambayo inahitajika, lakini waongoze na kuwatendea kwa namna zote ambazo wanahitaji, ili kwa njia hizo kukawe na ushindi. Tunakushukuru sana kwa kuwa utafanya haya yote, utawalinda dhidi ya maumivu, utawatunza na mechi itakuwa nzuri. Tunakushukuru sana, umesikia maombi yetu, Wewe ni Mungu wa kujibu, tunajua kwamba unakwenda kujibu sawa sana mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen.
Bilthai thawaba wa biljim janna wa bilhai hikma wa bilhai khaira wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Mimi hapa naitwa Peter Luse, asante kwa time yako, asante kutufuatilia.
This is BMTV online channel.